Asante sana Mheshimiwa Byabato, Naibu Waziri wa Nishati, kwa majibu mafupi. Tunaendelea na Wizara ya Mawasiliano na Teknolojia ya Habari. Mheshimiwa Margaret Simwanza Sitta, mbunge wa Urambo, sasa aulize swali lake.
Je, ni lini kata 16 zisizo na mawasiliano ya simu katika wilaya ya Urambo zitapatiwa mawasiliano hayo? Na ni kwa nini baadhi ya maeneo yana minara ya simu lakini kuna changamoto ya mawasiliano? Swali hilo limeelekezwa Wizara ya Mawasiliano na Teknolojia ya Habari na Naibu Waziri Kundo Mathew anakwenda kutoa majibu ya serikali.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Margaret Simwanza Sitta, mbunge wa Urambo kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, Jimbo la Urambo lina jumla ya kata 18 ambapo kata zote zina huduma ya mawasiliano isipokuwa vijiji baadhi katika kata 9 ya Kiloleni, Itundu, Imaramakoe, Ugala, Vumilia, Msondo na Uyogo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kata ya Utundu na Ukondamoyo zitafikishiwa huduma ya mawasiliano na kampuni ya simu ya Vodacom ifikapo Oktoba 2021. Kata ya Nsondo na Uyogo zitafikishiwa huduma ya mawasiliano na kampuni ya Airtel ifikapo Oktoba 2021. Kata ya Vumilia itafikishiwa huduma ya mawasiliano kupitia kampuni ya simu ya Halotel ifikapo Septemba 2021. Pamoja na kata ya Ugala itakayofikishiwa huduma na kampuni ya simu ya TTCL ifikapo Septemba 2021. Aidha, kata ya Kiloleni na Imaramakoe zitaingizwa kwenye miradi ya mfuko itakayotekelezwa kulingana na upatikanaji wa fedha. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna sababu mbalimbali zinazoweza kusababisha kukosekana huduma ya mawasiliano katika maeneo yenye minara ya simu, ikiwa ni pamoja na hali ya kijiografia ya eneo husika kama vile uwepo wa milima, mabonde na uoto wa asili wenye miti mirefu
Waheshimiwa wabunge, punguzeni sauti tumsikize majibu ya Mheshimiwa Naibu Waziri. Naomba sauti zimezidi, punguzeni.
mabonde, uoto wa asili wenye miti mirefu ambayo huzuia huduma ya mawasiliano. Hali ya kukosekana kwa nishati ya umeme wa uhakika pia inaweza kusababisha minara kushindwa kutoa huduma ya mawasiliano. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Margaret, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Namshukuru Mheshimiwa Naibu Waziri kwa majibu yake, lakini bado ningeomba Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kuwa maisha ya sasa yanategemea sana matumizi ya simu na wahusika wanaathirika kwa kiasi kikubwa, naomba niyataje maeneo hasa ambayo yanahitaji kuchukuliwa hatua haraka iwezekanavyo. Kata Itundu hasa Katuli Ilani, Kiloleni Mwinyi, Kalembela, Jumbe na Kikwete, Muungano yenyewe Magulungu, Nsenda, Utenge na Kangeme, Usisya Kati, Mabundulu, Katungulu na Majengo, Uyogo yenyewe, Igembe Sabo, Kasela, Igunguli na Milambo, Ugala yenyewe, Igembe, Izenga Batogile na Isongwa, Songa Mbele, Mlangayo na Ukwanga na Kapilula kata yote. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba lini wanapatiwa mawasiliano watu wa Urambo?
Mheshimiwa Naibu Waziri Injinia Andrew Kundo, majibu ya swali hili la nyongeza.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Margaret Simwanza Sitta, mbunge wa Urambo kama ifuatavyo. Kwanza kabisa Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nimpongeze sana Mheshimiwa mbunge kwa kazi kubwa anayoifanya kwa ajili ya wananchi wa Urambo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kweli alichokiongea Mheshimiwa mbunge ni kweli kabisa, kwa sababu tayari tarehe 16 Machi 2021 nilifanya ziara katika jimbo lake la Urambo na kweli nikagundua kuna maeneo ambayo bado yana changamoto ya mawasiliano. Lakini katika maeneo ambayo tuligundua yana changamoto ya mawasiliano, tulitoa maelekezo ili tathmini ifanyike na kuhakikisha kwamba wananchi wa Urambo hawapitwi mbali na huduma ya mawasiliano kwa ajili ya kujiletea maendeleo kupitia mitandao ya mawasiliano. Asante sana.
Mheshimiwa Mwakasaka, nimekuona.
Asante Mheshimiwa.